Ubadhirifu wa pesa za umma unapoendelea kuwa mzigo unaolemea kaunti nyingi nchini. Waziri wa fedha wa kaunti ya Machakos Onesmus Kuyu amebaini kuwa ameweka mikakati ya kuhakikisha hakuna ubadhirifu wa hela za kaunti, ikiwemo kuwahamisha wafanyikazi waliokawia kwa kituo kimoja kwa muda mrefu.
Tumeona kuna interest mingi sana katika hizi transfers. Hiyo inatufungua macho kwamba hii labda huenda ilikuwa kioski ya watu, na hiyo kioski kutoka ile siku tumefanya transfers nimeifunga, na sisi tulikula kiapo, mimi kama waziri wa finance, kuprotect mali asilimali ya kaunti ya Machakos, na sitapatia mtu ruhusa hata kamwe kucheza na ukusanyaji wa ushuru wa Machakos.
Na ili kuhakikisha kuwa serikali ya kaunti inajitegemea kimapato pasi na kutegemea serikali kuu kwa 100%, Kuyu amedokeza kuwa wanajitahidi kubadilisha mfumo wa ukusanyaji ushuru.
Ni sawa, mwaka uliopita tuliweza kuincrease revenue by 28% by 311 million, lakini tunaongeza sababu base ilikuwa kidogo. Saa hii sasa we want to explore the real potential, na tulifanya revenue mapping, tunajua all the revenue assets. So hii posting imefanywa scientifically. Pia tunauliza inspectorate waweze kufanya kazi yao ya enforcement. Pia tunauliza Ministry of Lands waanze kuangalia hizo system zao because hapo ndio mali ingine tunataka kuangalia vizuri.
Swala la malipo ya kandarasi zilizotolewa zabuni kwa serikali iliyotawalia, Waziri Kuyu amesema kuwa serikali ya Gavana Ndeti imo mbioni kuhakikisha kwanza imewalipa wanakandarasi ambao wanadai hela chini ya shilingi 500,000.
Wakati huu tunapoongea already tumeanza kulipa kitita cha milioni 200 ambapo tunalipa hustlers, wale wafanyabiashara wadogo kutoka shilingi 1 mpaka shilingi 500,000. Kwa au idadi yao ni wafanyabiashara 399. Hao ni wale wafanyabiashara wadogo ambao walikuwa wanapeleka maziwa kwa hospitali, mamboga, vitu ndogo, na wameumia kutoka mwaka wa 2013 mpaka ile siku gavana alichukua watamu wa uongozi. Kwa hivyo hao tumeweza kuwalipa na tunaendelea kukagua hizo files tukiwalipa. Kwa hivyo nataka kuhakikishia wananchi wa Machakos kwamba hiyo kitita ya milioni 200 inaenda kwa wafanyabiashara wadogo ambao wamekuwa wanadai kaunti kutoka 2013.
Anthony Muthiani, Undugu TV.